Anko Zumo ni mmoja kati ya watu ambao wamepata tuzo jana ambazo zilifanyika jijini Mbeya. Anko Zumo, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unajisikiaje?
Eh bwana, furaha sana ni kama zote. Nashukuru mashabiki kwa kunichagua.
Apart from uchekeshaji, ulijigunduaje kama na mimi nafiti kuingia kwenye masuala ya filamu na nini?
Hapana, mimi niligunduliwa tu na Oscar Martin rafiki yangu, badala tu ya story story kuchekesha, akaniambia wewe unafaa, ndo nikaingia.
Okay, ndio ukaingia kwenye series ya Jua Kali.
Yes, baada ya kuonekana katika vichekesho vya kawaida ndo Lamata akaniita katika series ya Jua Kali.
Okay. Apart from Jua Kali, Anko Zumo aliwahi kufanya series gani nyuma?
Mimi kazi zangu ni fundi magari siku zote, ni kabla ya sanaa, fundi magari na naendelea nayo na sanaa ipo pale pale.
Okay, umeshindana na watu wengi kwenye hichi kinyang'anyiro ambacho ni mwigizaji bora chaguo la watazamaji. Kiupande wako, wale ambao umeshindana nao unawaambia nini, kwa sababu kupata tuzo ni kitu kikubwa sana?
Najisikia faraja kwa sababu baada ya mimi kushinda wao walishangilia na wakanifuata wakaniambia hongera sana, umefanya vizuri, unastahili. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu kwamba yani Mungu amejalia kutokana na mapokezi yao nikawa miongoni mwao, kwa sababu mimi ni shabiki wao, japokuwa msanii mwenzao, lakini ni shabiki wao kutokana na kutangulia kwao, lakini wamenipokea vizuri na matunda yake ndio yamepatikana. Kwa hiyo sina la kuambia zaidi ya kuwashukuru.
Tutegemee kumuona Anko Zumo akiachana na uchekeshaji akiingia kwenye uigizaji rasmi, yani ni series, movie. Tutegemee kumuona Anko Zumo hivi?
Mtegemee kumuona hivyo hivyo kubadilika, kwa sababu comedian ni rahisi sana kuingia katika uigizaji wa kawaida. Kidogo kuna ugumu kidogo kwenye muigizaji wa kawaida kuingia kwenye comedy huko, Lakini sisi comedy kuingia kule kidogo inakuwa rahisi. Hata hivyo Lamata ndo akaniambia mimi nakuona wewe kwenye kuact ndo napataka sana kuliko kukuchekesha. Hebu njoo uone. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejibisha, lakini baada ya kuingia nimeona kweli. Yeah.
Okay, unawezaje kuvaa uhusika wa Jua Kali ikiwa ukija kwenye reality yako ni mtu tofauti? Unawezaje kuvaa uhusika ule?
Uhusika unaovaa kutokana na script inatakaje, naangalia inatakaje na jinsi ilivyokuwa imeandikwa. Kwa hiyo na mimi najitahidi nifanye vile vile. Yeah.
Tasnia ya filamu unaiona kwenye engo gani sasa hivi?
Kubwa sana, kubwa sana. Vile vile naishukuru serikali kwa sababu hiyo ndio imetuunga mkono, na hizi ndio tuzo za mwanzo za serikali, tuzo za kwanza za serikali toka tupate uhuru, unaona? Kwa hiyo uongozi ni mzuri sana ambao Mama Samia ameuchagua. Yaani timu nzuri ameipanga katika serikali yake. Yeah.
Salamu kwa audience wako.
Salamu kwa?
Kwa audience wako ambao wanakutazama kupitia Soudy Brown Online.
Niwashukuru sana. Hii tuzo ni ya kwao. Basi.
Asante.